Me kwa kuamini tijani kufanya hivyo kwa sababu unafanywa. Wanaume karibia asilimia kubwa sasa hivi dunia iliyokuwepo, asilimia nzito. Ndio maana tunatembea na watu wa mikoani. Mnafikiri sio wajinga? Hmm? Watu kwenda kuangalia cheza mpira tu, kuangalia mpira fikiri wajinga, wanatafuta wanaume, wanaume mmeisha. Wewe mwanaume comment hapo mbaki wanaume mbaki wawili hapo. Wewe mwanaume siku hizi anakupiga, nitakupiga. Mwanaume kweli wewe? Mwanaume anatembea na chupa ya maji, eti unatembea na chupa sijui wotobota. Eti I'm thirsty. Hasa maana wanaume ni nini nyinyi? Mimi hata kama mwanaume anatembea na chupa ya maji. Mnajiongelesha mkipoa mchongo mnakimbia. Kaza kujinadi. Yaani ukinipa mama mtu utoki. Utoki wapi? Utoki wapi? Vitu siku hizi viko lele lele. Mambo ni lele lele. Mikono ya sweta tu. Mtu amefanyiwa jando na tohara na ametailiwa lakini bado ana mkono wa sweta. And you come to insult me because you think you're better than me. Hmm? Anaambiaje unazungumza ukweli kipindi nafanya kazi whatever the brand na hifadhi, yani kulikuwa napewa hela sababu ya representation yangu, yani wazungu Waturuki shobo kama zote na lugha hiyo ya lugha. Kumbe naongelea hawa mashoga wakaka wanaoniandikia ujinga hapo. Wewe mkaka unakuja hapo unaandika ujinga, unaita ushoga. Una wazazi au una ndugu? Jiheshimu. Nafikiri mtu ajiheshimu. Na acha na ushoga. Nyinyi hamna hela, ndio maana mko hapo bize. Yaani umeenda kukaa dukani kwa Mangi kwa sababu Mangi anakupaga wifi, anajua unayofanya. Na nyinyi mamangi, nyinyi majirani, acheni kuwapa vijana wifi, mnawaharibu. Ndio wanakuja kutukana mtandaoni bure. Wewe kijana unaenda kuomba wifi, ndio. Hapa kuna wifi, hapa kuna wifi, hapa kuna wifi. Nunua vocha yako afu kamtukane mtu kama rais. Hmm? Nikija kigeto nitakufanya hivi. Mnafanya nini? Zaidi ya kupiga kelele. Oh, yeah. Ni nini? Mnabakwa. Nenda ukadinywe na wewe. Kazi kudinya ni shughuli ngumu wa kadinywe. Kadi. Unaongea hivyo una nida. Hujai kujiandikisha hata daftari la kula. Unaongea hivyo wewe ni kama nani? Tanzania haikutambui. Huna jina, unakuja unapiga piga kelele. Kadinywe. Kadi? Kadi? Nigga, I don't give a fuck. I don't really think you understand the way. Me, my life is belongs to me. Mimi naishi maisha yangu. Nyinyi nataka niishi kwenye maisha yenu. Nisikize kwamba kitu. Nilikuwa nataka niwaite wanawake wa Nigeria. Wewe mkaka wa Tanzania uliokuja ukasema unataka kunifanya mimi mapenzi. Wewe huwezi kunifanya mapenzi. Wanaume mmekuwa mashoga, mmekaa hivi kazi kubana lips tu. Na misuli yenu kuivuta hapa, mnavuta misuli, mnadundika kama mnataka kufa kwenda kupalamia miti. Mnataka kuona mbingu na anga. Mwanaume tayari mrefu unadundika dundika nini? Utakuja kujigonga. Utajigonga. Hii bichu utatoka komwe. Najidundisha dundisha. Mwanaume anaonekana. Wewe mwanaume unanukia muda wote. Mwanaume hata siye kusikia harufu yako kwa hapa, wewe mwanaume gazi. Wewe mwanaume au mwanaume Sofia au Aisha. Wewe jina Aisha au jina Maimuna. Mwanaume unanukia, yani mwanaume muda wote unanukia, yani unanukia mwanaume gani? Wewe unatafuta saa ngapi hela wewe? Hela perfume unatoa? Kama sio huo ndo umama na uongelea umama hapa. Mkaka mjini ananukia. You know, I got, you know, bling bling bling, unamblingia nani? Hmm? Kazi yako ni kutongoza kwenda kujishusha kwa mwanamke aone kabisa mwanaume wangu anafanya kazi na mwanaume kijana anajituma. Wewe unakuja na bling. Anakuambia kule kijana kuna bling bling nani? Pale mna bling, pale miti, ndoo, kuku wa ndoo baby. Yaani makange, sekela. Hamna chips mayai kule. Hamna chips mayai kule. Yaani kuku wa ndoo kienyeji. Sio unaelewa? Samaki sato. Vitu fulani vya kukupa afya ya akili. Okay? Na afya ya pumzi. Mwanaume apumue, unamsikia pumzi ya mwisho. Sio mwanaume kwanza unaanza naye anapiga kelele kama kinanda cha Kichina. Wewe Squid Game. Mwanaume anaogopa kufa. Mwanaume anatembea na chupa ya maji eti nitasikia kiu. Wanaume nyinyi. Eti wanaume nakutaka gima nakuja mtandaoni. Mwanaume hajui kutumia DM. Umeelewa? Mwanaume hajui kutuma umbea. Mwanaume hatumi DM.
Mwanaume anakufuata straight, ukimpiga kibao anakwambia nipige na cha kushoto kama Yesu alivyopigwa. Mwenyewe unaona oh my God, ukaka. Oh my God, nimemuua. Yaani wewe mwanaume anakufanya mwenyewe umtake. Mwanaume ni anasumbua. Mwanaume anasubiri jibu. Nyinyi siku hizi wanaume unamtongoza mtu mara moja kesho mama kwa shoga yake. Nyinyi wanaume. Eh? Mwanaume unatongoza street, nakupenda sana. For real. You're so pretty. Ndo nini sasa? Sijui au? Wewe mwanaume sitakufanya na wewe wanaume wanauma. Mwanaume paka akikwambia kakuchiti mwanaume kwanza unapiga kichwa hichi kama unajini makata ukutani. Ka! Baba Tarek, ilikuwaje? Wewe mwanaume hata ukichiti unaambia wewe namjua bwana ndo alivyo. Wewe mwanaume au? Wewe mwanaume baby akikufanyia tukio mwanaume unasema mwanaume. Kwanza unapewa habari zake unakuwa kama muhindi, unasikia tu Mary Terry Mary Terry tumsiapia. Huyo ndo mwanaume. Unaweza kupata hisia za kihindi, unaona kabisa moyo una drain. Yaani wanaume wapo, sio nyinyi wa Instagram kuja kujisifia pete, oh, ukinipa sio nitakufanya nini? Utanifanya nini wewe? Aliniwezi dudu wala mende kanishinda choma kwa choma utaniweza ya Forbes fikiri mnaniweza sana siishi kwenye makosa yangu. Unakuta toto la kiume limekaa pale. Nakuja wewe wote merigaya nyinyi wote kuchikuchotaya, hakuna hata mwanaume mmoja ambaye kusema eti mimi atanichanganya sasa hivi kichwa changu mtandaoni. Mwanaume wangu mimi baby mwenyewe kuna muda unaona kabisa mbona atafuta king yuko Na mimi ndo nataka. So unakuja mwanaume unaangalia kama unajisikia wewe. Najisikiaje kuhusu nini? Merigaya tu mpya pyari pyari jaoga wewe. Kuchikuchotaya. Mwanaume haongei. Unasikia tu kuna mungurumo ukatoka kokote ulikotokea for that time and you don't know what is going on. Unasema Ryan is alive. Tetemeka kwa furaha. Anakuja na mimi kalaba. Mwanaume anakuangalia kuuliza what do you feel katikati ya tendo. Wewe mwanaume unanichola. Mwanaume anaweza akapinduka kama mbuzi, akakuweka kama ng'ombe. Bazazi. Ala, wanaume, mimi mwanaume. Baharia wewe. Pumbavu, unamjua baharia? Sasa kama baharia. Baharia anakuambia unasikia chochote, sisikii chochote, kumbe vidole viko sehemu zote. Wewe unaongea nini kuhusu nini? Stop engine mdogo wangu. Ah, mwanaume tivi nakupenda. Nyewe wanaume, mwanaume ana comment Insta, mwanaume ana bando linakatika katika. Mwanaume ana hela. Mwanaume anajua mwanamke huyu namtaka na nampata. Mwanaume ajaribu, mwanaume ajisifii. Mwanaume tu ni yule mtu ambaye umemkataa sana afa anakuonyesha wanaume wake kitandani. Sio mwanaume anakuja siku hizi tu. Unanikataa leo, utanikumbuka ipo siku. Nitakukumbuka nani? Simkumbuki mwalimu wangu Ipiana alionifundisha hisabati, simkumbuki ticha yangu wa shule ya msingi Mivinjeni, simkumbuki mwalimu wa Kiswahili. Jamani. Unaangalia upande mmoja wa wanawake tu, ila hata nyie upande wenu mna changamoto sana, mnatumika mno. Sasa wewe ndugu yangu, ngoja nikuulize swali kakaangu, maana umetaka kuifanya kama sisi wote tuni kama demu wako. Ngoja nimtetee au nimponde? Kama demu wako anatumika sana, tafuta mwingine ambaye hatumiki sana. Ndizo unapenda vitu ambavyo usivyoviweza. Eti mnatumika sana. Tunatumika sana sisi ni ungo. Tunapetiwa mchele. Hapana baby, hizi ni malighafi uchopewa na Mwenyezi Mungu kumnyima mwanaume dhambi, lakini sio kila mwanaume apewe. Unanipa nikupe, tunapeana. Ndio maana kuna nyimbo okoko kupe hata peana, tutapeana. Nikikunyima tutapeana. Those are songs people write because they mean some shit, bro. They mean something. Wewe sio okoko, unataka kupeana. Utatoa nini? Eh? Utatoa nini? Wanawake si kwamba sisi ni wajinga wapumbavu au wapuuzi. Ah, bwana, kuna watu nyinyi mnaua mtu, mna pumzi sana. Sio kama mtu anakuwa tu anakwambia sio kwamba tuna hela sijui sisi tunatumika. Acha tu tutumike. Kwa sababu gani? Wote tunaita sisi tunapenda hela. Ninyi wenyewe mnapenda mapenzi sana kuliko sisi wanawake tulivyoumbwa. Mnapenda sana kututumia na mridhiki. Mwanamume ukiishi naye ndani unaogopa hata kuokota sabuni chini. Taulo likidondoka unasema mtume nimeisha. Ndo nini? Mtu mpaka unaenda unamwekea sinyenge katikati ya kitanda, leo usiniguse. Mungu alivyotuumba sisi, kuna muda miili yetu haifunction kwenye hivyo vitu, ila nyinyi yenu ina function daily to the daily to the maximum to the everyday to the there. Eh? Tunatumika haya.
Turudi kwa wanawake wanaotumika. Mtu anataka kuweka wigi la GIGY Money. Msheno nashindaga mimi. Wigi la GIGY Money. Umenielewa? Anataka kufanana na Wema Sepetu nywele. Mtu kapenda gauni ya Michael Williams sasa hivi. Amemwona Ciara huko kavaa high heels. Akikuangalia wewe mwenye maisha yako yote tu yote akiyakusanya ni high heels anayoiwaza. Na anakupenda. Unategemea atafanya nini mwanamke? Akamwambia mommy and daddy I need some heels. Na anajua ana bwanake. Na kuna watu wamekaga tu wako tayari kukununulia high heels. Hawana shida na wewe, yaani wako tayari kununua tu high heels. Unategemea mwanamke wako atafanya nini? Kuna vitu vinaitwa dreams. Kuna mtu ana dream yake. Unanielewa? Alafu nyinyi wanaume nyewe maajabu mna mtujui vizuri kumbe sisi. Mimi unaweza ukawa una gorofa wewe umenisomesha mpaka chuo nikaenda kuolewa na bodyguard wa shuleni kwetu. Kuna vitu pia hamjui wadada wanahitaji. Wewe kwa sababu tu eti unatupa hela, hujali. Wewe unakuja huku kama kuna moto unawakaga. Wewe ukishafikisha haja zako unamwacha mwanamke katikati ya shughuli, which is very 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 manipulative. Waafrika wengi, wanaume wengi kwetu sisi kutoa wapo mlenda mlenda, na nyie mnaojua pia mnaoiweza shughuli pia, kuna muda hamuifanyi ipasavyo, mnajifanyia shughuli nyinyi, mkeka mnajitandikia nyinyi, yenu mnayaacha, wenzenu unaacha. Tuna hawa namna hii, mtu mpaka ukimuuliza kitu anaitikia yes, kumbe jamalizana na ule baba mwantumu ndani. Like mnahakikishaga wanawake zenu wamefika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Satisfaction, unajua mtu mpaka anatetemeka hivi, unaambiwa mpaka kuna mtu unamwona huyu ni degedege ni nini, unavijua. So usiseme mwanamke tu anatoka nje, si mwanamke wangu anatembea na bodaboda, mnamfikisha. Au ndio ukifika pale tena makida makida, umeingiza mdako, umeutoa nje, umetoa mpira, umeweka mawe yako 12, umetoa ndimu pume, moto. Yeye tena anabaki anateseka na haja zake. Ah, jamani, msifikirie kuna moto huku. Kuna muda pana vimbaga hivi. You got an idea. Ah, ongeza. No, and sio swala la mundende. Sio swala yenu ya kutumia ma vitu mnaotumia siku hizi vijana, watoto 2000 tuna Mungu atusaidie. Sio maviagra, sio makemiko mnaweka kwenye miili yenu, sio. Take time to your woman, my nigga. Is that shit kula. Yeah. You can just make us satisfied in that way. Hey, sijui, siamini wale mashoga wawili wanafanya. Lakini did you know why mnaongeza? Nyinyi wanaume ndio watu wa kuwalaumu sana nyinyi. Tukija kwetu sisi mnatunyanyasa. Wanaume wenzenu pia mwanatunyanyasa. Mwingine ana nyinyi bwana, nyinyi bwana, nyinyi. Nyinyi bwana, nyinyi, nyinyi. Pana vimba kama amila kuna muda. Pakikosa maume kweli mnacheka nini? Kwani uongo? Panasimama hivi kama kidede. Ushakiona kidedea live ndo huku. Kidedea, kidedea, mama kidedea oh, huko kidedea hichi kinasimama nasema tu. Sasa ni nini? Ni nini? Oh my God. Ah, acha. Ninatosha. Kwa hiyo guys, kama unajijua una girlfriend, una mke, unakuta mtu anaingia asubuhi kazini, labda anawahi foleni, anafanya kazi posta, let's say anakaa Mbweni, anatoka saa 12 baba wa watu. Umeelewa? Anaenda kutafuta zake hela. Mimi naongea by experience, eh? By experience ni katika usichana wangu kabla sikuwa Gigi. Nilikuwa na mwanaume na hiyo story na wapa sasa. Ana kazi zake huko karibu na Bagamoyo. Ila anafanya kazi posta. Kwa anaamka muda mrefu sana mapema. Umeelewa? Anaenda. Ngoja niache sije karibu mambo. Nawapenda sana kwa elini till next time cause mimi I'm always honest. And jamani, hakikisheni tunafika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, sababu sisi kama Tanzania ni haki yetu. Usilalamike unachitiwa ikiwa mwanamke wako apoteze kiini namna hii, akuiti majina matatu ya pasipoti, akuiti jina lako la utani, akufanyii wewe, aseme anadhalilika. You need to do something. Yes.